Tupo katika mazungumzo ambayo tunakuwa tunaangalia zaidi viongozi wetu ambao wamefanikiwa kutoka huko walipokuwepo mpaka kufikia sasa hivi, kwa sababu tumetengeneza platform kidogo ya vijana na wenyewe pia waweze kujua tumetoka wapi kama chama, lakini viongozi wetu pia waweze kujua wametoka wapi, kwa sababu ukiwa kama kijana leo kuna vitu vingi zaidi ambavyo unatakiwa ujifunze kutoka kwa viongozi ambao wametangulia. Kwa hiyo mazungumzo yetu sisi tunaangalia bila kujalisha ni kiongozi wa aina gani, kuanzia wenye viti, kuanzia makatibu, kuanzia madiwani, waheshimiwa wabunge na mpaka level zingine. Kwa kuanzia niko katika ofisi ya CCM wilaya ya Ilala na hapa niko na mheshimiwa katibu wa wilaya, na kubwa zaidi tunataka tuzungumze kwa nafasi yake, historia yake toka alipojiunga na Chama cha Mapinduzi mpaka sasa hivi, mafanikio ambayo ameyapata na vitu vingine zaidi. Mheshimiwa Katibu, kwanza nikukaribishe, lakini kwa kifupi tuanzie tu labda tujue kwanza historia yako kwa ufupi ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Asante. Mimi naitwa Idi Mkoa, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala. Historia yangu ndani ya chama ni ya muda mrefu, haielezeki kwa sababu chama pia nimekuwa ndani. Mzee wangu alikuwa kiongozi toka huko nyuma wa chama cha serikali kipindi kile, lakini pia babu yangu ambaye ndio jina lake ninalo mimi Idi Mkoa, pia alikuwa kiongozi wa chama cha serikali toka huko nyuma. Kwa hiyo mimi nimekuwa kwenye hiki chama toka chipukizi nikiwa shuleni, shule ya msingi. Na baada ya hapo nimekuwa nikishiriki kuwa kiongozi wa matawi vya umoja wa vijana kwenye kata, lakini kubwa zaidi mwaka 2008 mpaka 2012 nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Kigoma Vijijini, mkoa wa Kigoma. Kwa safari yangu kwa nafasi kubwa achilia hizi ndogo za kwenye matawi na kata, sababu nimewahi kuwa kiongozi wa matawi wa tawi pia, kiongozi wa kata wa umoja wa vijana. Lakini safari yangu ndefu ilianzia hapo 2008 mpaka 2012 nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Kigoma Vijijini, ambayo wakati ule ilikuwa ina majimbo mawili, jimbo la Kigoma Kusini na jimbo la Kigoma Kaskazini, kabla haijagawanywa kuwa wilaya ya Uvinza. Sasa nilipomaliza mwenyekiti wangu wa vijana miaka 5, kwa sababu kanuni ya umoja wa vijana umri mwisho miaka 30, nikagombea kuwa katibu mwenezi wa umoja, katibu mwenezi wa CCM wa wilaya. Bahati nzuri wakati huo wilaya ilikuwa imeshagawanywa hiyo ya Kigoma Vijijini, ikapatikana wilaya ya Uvinza. Kwa mimi niko Nguruka, niko kata ya Nguruka, tarafa ya Nguruka, wilaya ya Uvinza. Kwa nikaomba ukatibu mwenezi wa wilaya ya Uvinza, nikashinda. Kwa hiyo nikautumikia ukatibu mwenezi toka 2012 wa wilaya mpaka mwaka 2013 nilipoteuliwa kuwa katibu wa umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Nyamagana 2013. Kwa hiyo nikaondoka kwenda Mwanza kuwa mtendaji sasa umoja wa vijana, na niliteuliwa baada ya kuona shughuli zangu na mambo yangu niliyofanya, nikasema kuwa mwenyekiti wa vijana. Nilifanya vizuri sana. Kwa hiyo nikiwa Mwanza pale kama katibu wa umoja wa vijana wa CCM 2014 hapo hapo wilaya ya Nyamagana nikakaribishwa kuwa katibu msaidizi mhasibu wa Chama cha Mapinduzi. Nikakaimu nafasi hiyo na baadaye nikateuliwa, nikatoa barua ya kuwa sasa katibu rasmi msaidizi na mhasibu wa wilaya ya Nyamagana. Kwa hiyo nimetumikia nafasi hiyo mpaka mwaka 2015 mwanzoni nilipokaimishwa katibu wa chama wa wilaya hapo wilaya ya Nyamagana, baada ya aliyekuwa katibu wetu Deogratias Ruta kupandishwa cheo na kuwa katibu wa CCM mkoa wa Kilimanjaro. Kwa nikabaki mimi kama katibu msaidizi, mhasibu wa wilaya, kama katibu wa chama wa wilaya, nikashika nafasi hizo zote na nikashiriki uchaguzi wa 2014 nikiwa mimi nimekaimu nafasi zote mbili. 2015 nikiwa katibu msaidizi, katikati akaletwa katibu mwenezi wa wilaya, kwa hiyo nilikuwa nimeweka Madaraka. Lakini nimekwenda baada ya uchaguzi mkuu wa 2015, basi nikateuliwa kuwa katibu wa CCM kamili wilaya ya Sengerema mkoa wa Mwanza. Nimekaa pale zaidi ya mwaka mmoja na miezi 6. Basi baada ya hapo nikahamishwa wilaya hii ya Ilala na naendelea vizuri na utendaji wangu.
Sawa, kwanza nimestuka kidogo. Unajua ukiwa kama katibu kwa nafasi ulionayo, kwanza nikupongeze, haikuwa safari rahisi, lakini kuna vijana sasa hivi pengine labda wanahisi labda kupata nafasi au kuteuliwa labda kwenye chama kwa ngazi fulani, kuna watu wanahisi ni rahisi, lakini kwa namna nilivyoisikia historia yako hapa haikuwa rahisi. Kwanza ulikitumikia chama na sio kidogo, ulichukua muda mrefu zaidi. Kwa vijana ambao wanatamani kufika hapo ulipo au kwenda zaidi ya hapo ulipo, unawaambia nini?
Kwanza vijana wengi wanakuwa wana haraka sana ya kupata nafasi. Hiki chama utasikia historia za watu wengi tu, lazima kwanza ukitumikie, lakini moyo wa kujitolea. Chama hiki tunajitolea zaidi kuliko kutafuta mapato zaidi. Sasa vijana wa sasa hawataki kujitolea. Hata ukitaka kumtuma barua kwenye tawi fulani au kata fulani, anataka mpaka umlipe. Sisi tumefanya kazi ya kujitolea sana na hatujawahi kuomba hata shilingi. Kwanza unafurahi ukitumwa na viongozi wako wakubwa kwamba kafanye hivi, kafanye hivi, kafanye hivi, hata bila kulipwa unajitolea, na ukijitolea viongozi wanaona. Sababu mfumo wa chama chetu watu wanaangalia ule moyo. Kutoka kwa Mwalimu Nyerere utaona watu wamejitoa sana kwenye hiki chama. Fedha na mambo mengine yanakuja, lakini sio kipaumbele kwenye chama chetu. Kwa hiyo mimi niombe vijana kwanza wasidharau ngazi za chini. Vijana wa leo ukimwambia kagombea kwenye tawi kama tulivyokuwa sisi, nenda kwenye kata, anaona kama vile maisha ishi. Kule ndo kwenye chama. Wasidharau ngazi za chini, waende wakagombee, waende washiriki huko kwenye matawi, washiriki kwenye mashina, washiriki kwenye kata. Viongozi wanaona kwamba yule kijana kwa ushiriki wake kwenye chama na namna alivyojitolea, basi anafaa kuwa nafasi fulani. Lakini kujitolea utaki, kazi za chama haufanyi bila kulipwa. Siku hata ukiomba nafasi watu wanasema hapana, huyo mtu sio wa kujitolea, huyo mtu wa maslahi. Na kumbukumbu zipo, watu wanakuacha. Lakini mimi ninaamini vijana kama wataamua kujitoa kwenye chama hiki, wakapitia nafasi mbalimbali, wakaenda wakaomba na nini, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi anatoa kipaumbele sana kwa vijana. Na chama chetu hata ukiangalia watendaji wengi ni vijana. Utaonekana tu. Utaonekana na utapewa nafasi. Kwa mimi nitoe wito kwamba vijana wafanye kazi za chama hizi, kwanza wajitolee. Wajitolee, wakihami chama chao, wakifanyie kazi chama, na basi viongozi wataona tu na watafika mbali.
Sawa sawa, ukiwa kama katibu, kwa mtu asiyefahamu, labda majukumu ya katibu wa wilaya wa CCM ni yapi?
Majukumu ni mengi na yapo kwenye katiba yetu na mtaichukua mtaisoma, lakini ndio mtendaji mkuu wa wilaya, lakini pia ndio katibu wa vikao vyote vya chama katika wilaya. Kwa hiyo maana katibu ni mtu ambaye anabeba mwenye kumbukumbu zote za chama kwenye wilaya. Ndio katibu ambaye tuseme ni mtunza kumbukumbu ya mali na fedha zote za chama kwenye wilaya. Kwa hiyo kwa ujumla ndio mtendaji mkuu, ndio mwangalizi mkuu wa chama, ndio mtendaji mkuu. Kweli majukumu ya katibu ni makubwa mengi, lakini makubwa zaidi ni hayo.
Okay, sawa. Kuna watu mpaka leo hii ukisikia wakizungumza, kuna watu labda wanashindwa kujua labda Chama cha Mapinduzi CCM kimefanya vitu gani kwenye nchi ya Tanzania. Labda kwa mtu ambaye hajui, kifupi tu, Chama cha Mapinduzi kimefanya nini kwa nchi ya Tanzania?
Huyo kama kuna mtu mpaka leo hajui CCM imefanya nini, ama alikuwa safari amerudi jana, ama tu alikuwa na mambo yake binafsi tu, kwa sababu chama hiki kimefanya mambo mengi madogo madogo hatuwezi kuyasema mengi. Kwanza ni chama ambacho mpaka leo kimeendelea kusimamia uhuru na amani ya nchi. Hili jambo la amani watu wengi wanaona ni jepesi, lakini mimi natoka Kigoma, tumepakana na Burundi, Rwanda, tumepakana na Kongo. Sisi tunajua adha inayowapata majirani zetu. Kwa hiyo ni kazi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hatuwezi kujua kila chama kina mtazamo wake na sera yake, lakini kubwa lilofanya na CCM ni hilo. Lakini hata maendeleo unayoyaona ni usimamizi wa Chama cha Mapinduzi. Kijana kama mimi wa leo, hata wewe aangalie tu chama toka mwaka 77 kilipoanzishwa Chama mpaka leo yaliyokuwa kule nyuma na yanayofanyika leo utaona ni tofauti. Kwa hiyo ni usimamizi wa chama. Kwa hiyo kila unachokiona, ujenzi wa reli huu, ununuzi wa ndege, barabara hizi nini, ni usimamizi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu serikali iliyopo toka huko mpaka leo ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo CCM kama chama tumeendelea kuisimamia serikali ili ifanye hayo wananchi wanayoyahitaji, na tunaendelea kufanya hivyo.
Mheshimiwa Katibu, nikushukuru sana kupitia mazungumzo ya muda mfupi ambayo tumeyafanya. Na imani vijana wengi zaidi wataweza kuwa wavumilivu kama wanataka nafasi, sababu mwisho wa siku nafasi lazima zitahitajika, kwa sababu nyinyi mnaenda mnakuwa mnazeeka, kwa vijana pia watakuja kuchukua hizo nafasi. Kwa imani kwa mazungumzo ambayo nimeyafanya, historia yako, vijana basi watajifunza vingi na vingi zaidi. Mimi nakushukuru sana.
Asante sana. Mimi nitoe wito tu kwa vijana kwamba kwenye chama hiki ili uweze kupata mafanikio kuna mambo yanahitajika. Cha kwanza, uvumilivu. Vijana waache haraka, wawe wavumilivu. Wakiwa wavumilivu watafanikiwa. Pili, heshima. Lazima uwe na heshima kama kijana, sababu kwenye chama hiki tumetenganishwa, wapo vijana, wapo wazee, wapo nani. Sisi tuna heshima kwa wazee wetu tuliwakuta kwenye chama. Tuna heshima na viongozi ambao wanaotuongoza. Sasa vijana wengine anaweza kuwa anayetuongoza labda elimu yake ni ya kawaida tu, yeye ana elimu kubwa, sasa hawezi kumheshimu kwamba sasa mimi namheshimu mtu ambaye ni mwenyekiti wa wilaya labda au wa kata ambaye elimu yake ni darasa la 7 au kidato cha 4, mimi nimemaliza chuo. Hapana. Kwenye chama hiki wapo wenye elimu, wapo wasiokuwa na elimu, wapo. Kwa hiyo lazima tuheshimiane, na sisi sasa vijana tuwaheshimu wazee wetu tuliwakuta kwenye chama, tuwape nafasi yao, tuwaheshimu viongozi, tuwe na adabu. Hakuna kijana ambaye anaweza akafanikiwa kama hatakuwa na heshima kwa viongozi au wanachama wenzake au vijana wenzake. Kwa hiyo mimi natoa wito huo kwamba vijana wavumilie, lakini pamoja na kuvumilia, lakini pia tuwe na heshima, tuwe na staha, tuwe na kauli ambazo haziwezi kuwaudhi wenzetu, tutafika mbali sana. Nashukuru sana.
Nashukuru pia.